Let's get it. Wanasema kwamba watu wakipendana waachwe wapendane, msiingilie penzi lao. As we know, Diamond Platnumz weekend, Jumapili ilikuwa usiku, aliandika kupitia kurasa yake ya Instagram kwamba alishawahi kuoa, jambo ambalo pia liliibua watu wengi mitandaoni na kila mtu akitoa maoni yake juu ya hiyo ndoa, na kama tulivyoelewa kwamba mtu ambaye alimuoa ni Zuchu, lakini kulikuwa na story mbili tatu hapa kati, mmoja kati ya mbea maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Maimartha, ambapo alizungumza na wanahabari pia na kusema kwamba Zuchu aliolewa na Diamond lakini aliachwa. Hizo story pia zikaibuka na kuweza kutrend kwenye social media mbalimbali. Lakini Bibi Zuchu kama amewafunga watu midomo baada ya jana, ukitembea kwenye bio yake pale ameweka Mrs Nasib mpaka time hapa ipo, jambo ambalo pia limeshtua watu wengi, yani kwamba akiandika pale Mrs Nasib, yani pale kaka Mrs Diamond Platnumz, it means kwamba ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. So maneno ambayo watu walikuwa wanaongea ni kama vile maneno ya uongo. Walikuwa wanaishtumu hiyo ndoa kwamba tayari watu walishaachana, kumbe watu bado wapo kwenye huba ndindindi. Hilo linathibitika pia hata moja kati ya chawa maarufu kabisa Baba Levo, ambaye ndiye mtu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz, chawa mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz. Yeye Baba Levo amepost kwenye kurasa yake ya Instagram akaandika, nao nimegundua talaka moja haina nguvu, asanteni wazazi wangu mmeniheshimisha. It means kwamba ilikuwa ni kweli talaka ilitolewa talaka, lakini kama ninavyoelewa kwamba baadhi ya ambao alisema kwamba zilitolewa talaka tatu, lakini kidini kabisa hairuhusiwi kutolewa talaka tatu, inaanza kutolewa talaka moja moja and then inafuata talaka nyingine na kuja talaka nyingine, jumla zinakuwa tatu. So kama ilikuwa ni talaka moja, basi Baba Levo hapa ameandika talaka moja, amegundua kwamba haina nguvu. It means kwamba kuna mtu kweli alipewa talaka moja, lakini amegundua kwamba haina nguvu. It means kwamba wamesharudiana, na akasema asanteni wazazi wangu mmeniheshimisha. Na Baba Levo wazazi wake ambao anawaita ni Diamond pamoja na Zuchu, anamuitaga Zuchu baba, anamuitaga Diamond baba yake, alafu then anamuita Zuchu mama yake. Hilo pia kama umekuwa ni mtu wa karibu wa Baba Levo na umfuatilia sana, hilo pia limekuwa mara nyingi sana akifanya hivyo na vitu kama hivyo. Lakini pia hata hapo jana Diamond Platnumz usiku kwa mke leo alikuwa kwenye mkesha wa Mwenge pale Gongo la Mboto. Sasa kwenye ule mkesha pia Diamond akaperform, kaimba vizuri, lakini kitu ambacho alichokisema kwamba yeye ni mume wa mtu, it means kwamba yupo kwenye ndoa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema kwamba ndoa haijafungwa, sijui wameachana, hapana. Simba la Masimba amethibitisha, Zuchu pia amethibitisha, Baba Levo pia amethibitisha kwamba hawa majamaa wapo kwenye ndoa, Diamond pamoja na Zuchu. Blessing pia hii ni kwa